Bwana.
Shuka tena
Kama siku ya Pentekoste,
kama siku ya Pentekoste.
siku ya Damu ya Yesu iko mahali hapa.
Shuka tena.
Tukamwambie Bwana, damu yako Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema. Ila sauti yako mahali ulipo.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena
Yatayabasatayaka. Damu yako Yesu inanena mema
inanena mema.
juu ya maisha yangu, damu inanena mema.
Inanena mema.
Damu yako iliyomwagika msalabani yaponya magonjwa.
Yaponya magonjwa.
Damu yako Yesu yaponya magonjwa.
Yaponya magonjwa.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Yeah.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Damu
Damu inanena mema.
inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema juu ya afya yako damu.
Inanena mema.
Inanena mema juu ya afya yako damu.
Damu inanena
Inanena mema juu ya ndoa yako damu.
Inanena mema.
Inanena mema juu ya uchumi wako damu.
Inanena mema.
Inanena mema juu ya watoto wako damu.
Inanena mema.
Inanena mema siku ya leo damu.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Inua sauti yako juu. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Damu
Inanena mema.
inanena mema.
Reto ya makata ya basekaya. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema. Damu ina
Yeah.
Father the everlasting King, Mungu wa ajabu, tuko mahali hapa, tuko mahali hapa, zungumza nasi katika jina la Yesu, amen.
Bwana tuko, Bwana tuko.
Tumpe Mungu utukufu wa makofi. Ongeza tena makofi mazuri kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba moja kwa moja tuingie kwenye somo letu linalosema Not Qualified But Anointed. Bali popote pale ambapo una notebook yako, Bible yako, naomba ushike mkononi. Kwenye notebook yako andika Not Qualified But Anointed. Hana sifa bali ametiwa mafuta. Hana sifa bali ametiwa mafuta. Not qualified but anointed. Taanza kuangalia kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule 27 na 28. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 27 na 28.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
anasema bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima.
Alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaibishe wenye hekima.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia
vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
ili aviaibishe vyenye nguvu.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia vilivyodharauliwa, naam,
vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo
Alichagua vitu vidhaifu, vidhaifu, vinyonge, kitu kidhaifu, mtu mdhaifu, mnyonge, aliyedharauliwa, alionekana hana sifa machoni pa wanadamu. Hao ndio Mungu anaoelea, hao ndio ana haja nao. Na Biblia inasema hivi, Mungu aliamua akaenda akamchukua Paulo. Paulo ambaye alikuwa ni muuaji, alikuwa anaua Kristo, anaingia makanisani, anakamata watu, anawachinja, anawaua. Mungu alimchukua Petro, jinsi alivyokuwa, alikuwa ni mwepesi sana wa hasira, lakini licha udhaifu aliokuwa nao, Mungu akamfanya akafaa. Lakini machoni pa wanadamu Petro alikuwa hafai, maana alikuwa ni mwepesi wa hasira. Paulo pia alikuwa ni muuaji. Achana wewe ambao umetoa labda ujauzito sio moja, hiyo ni cha mtoto. Huyu aliua, alikuwa anakamata anachinja, lakini Mungu akamfanya kafaa. Ukiangalia mtu mwingine anaitwa Mariamu. Mariamu alikuwa ni mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mbea sana, mbea, lakini anamjua Bwana, lakini mbea. Lakini licha mbea wake, Mungu alimtengeneza akafaa. Haleluya! Muone Rahabu. Rahabu alikuwa ni kahaba, international prostitute, lakini Mungu akamtengeneza akawa sio kahaba tena, lakini akawa ni mtu anayefaa ndani ya ufalme wa Bwana. Haleluya! Ukiangalia Isaya sura 20 mstari wa 2, maandiko yanasema hivi, Isaya alitembea uchi wa mnyama, hana viatu, hana nguo. Isaya nabii hana viatu, hana nguo, wala tangu ndani hana, uchi wa mnyama. Alitembea miaka 3. Ndivyo Biblia inavyosema kwenye Isaya sura 20, miaka 3. Lakini Mungu alimwona anafaa, licha ya uchi aliokuwa nao, Mungu alimwona anafaa. Nimekuja kukwambia unafaa mbele za Bwana, unafaa mbele za Bwana, unafaa kumtumikia Bwana, unafaa kuwa chombo cha thamani. Wewe ndio thamani mbele za Bwana. Acha kujidharau. Nimetumwa na Bwana nikwambie, acha kujidharau, unafaa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Sema Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anaweza. Rudia tena, my God is able. Mungu wangu anaweza. Rudia tena. My God is able, my God is able, my God is able, my God is able. Aweza kubadilisha hali yangu, aweza kunifanya mtu wa thamani, aweza kunifanya mtumishi wake, aweza kunifanya nabii, aweza kunifanya chochote. My God is able, my God is able, my God is able. Tangaza, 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 tangaza kila moja. My God is able, my God is able, my God is able. Mungu wangu anaweza, Mungu wangu anaweza. My God is able, my God is able, my God is able. Tangaza, tangaza, tangaza. Nisikie watu wanatangaza. My Father is able, my God is able. He can change my situation. Aweza kubadili hali yangu, aweza kunifanya nikafaa, aweza kunifanya kuwa mtume, aweza kunifanya kuwa mchungaji, aweza kunifanya kuwa chochote. My God is able. Hallelujah. My God is able. Not qualified, but anointed. Tuangalie kitabu kile cha Isaya, Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 13.
Ndio. Mstari wa 13.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
ndipo Samueli akaitwa pembe yenye mafuta,
Samueli akatoa pembe yenye mafuta,
akamtia mafuta kati ya ndugu zake.
Akamtia mafuta Daudi kati Ya ndugu zake.
Na roho ya Bwana ikamjia Daudi
Na Roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile.
kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka
Samuel akaondoka akaenda zake Rama.
akaenda zake Rama.
Huyu ni Samueli ambaye ni nabii, akachukua mafuta akaenda akamimina juu ya Daudi mtoto wa Yese.
Yes.
Alipompaka mafuta, Baba inasemaje? Baba inasema kwamba Samueli akaondoka akarudi Rama, akaenda zake akamwacha Daudi. Lakini Daudi tunajifunza siku ya leo, ukimwangalia Daudi alikuwa hana sifa,
Yes.
hana sifa za kivita. Kadri unaposoma sura 17 unaona kabisa Daudi alikuwa hana sifa, alikuwa na sifa. Na maandiko yanasema hivi ya kwamba wakati huo Daudi alikuwa na miaka 17, alikuwa ni kijana mdogo sana, alikuwa hana sifa, alikuwa hajui mafunzo ya kivita, alikuwa hajui kuvaa combat wala kutumia silaha za kivita. He was very young, alikuwa mdogo sana, hajui chochote, hajui lolote. Lakini wakati ndugu zake wanachaguliwa na Sauli ili wakwenda vitani, Daudi aliachwa. Kwa nini aliachwa? Aliachwa kwa sababu alikuwa hana sifa. Kwanza ni mdogo, alafu pia hajapitia mafunzo ya kijeshi, asingeweza kwenda kukabiliana na Goliati. Lakini Mungu akiwa mbinguni alimwona nafaa katika familia ya mzee wa Yese, aliona nafaa. Mungu alikuwa nafaa, ndio maana amekuokoa wewe. Kaka zako hajaokoka, dada yako hajaokoka, binamu yako hajaokoka, mjomba hajaokoka, shangazi hajaokoka, lakini wewe umeokoka. Alikuwa unafaa kwa ajili ya ufalme wake. Acha kujidharau ya kwamba mimi hali yangu ni mbaya. Bwana amekwisha kukutizama, anakuwa unafaa. Mama, acha kujidharau, unafaa kwa ajili ya hiyo ndoa. Kijana, acha kujidharau, unafaa kumtumikia Bwana. Na Biblia inasema hivi ya kwamba Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana, walio macho ya kawaida walimwangalia Daudi akaona hafai, lakini mbele za Bwana alikuwa anafaa. Sikiliza nikwambie, hili jambo litakusaidia. Yes, alipaka mafuta kati ya ndugu zake. Ni kitu ambacho kinachokutofautisha kati yako na dada yako, kati yako na kaka yako, kati yako na shangazi. Unacho kitu kimoja ambacho kinakutofautisha wewe kati yako na ndugu zako wengine wote. Wewe ni mpaka mafuta wa Bwana, wewe ni mpaka mafuta wa Bwana. Kaka yako hana hicho, lakini umepaka mafuta. Dada yako hana hicho, lakini umepaka mafuta. Nimekuja kukutangazia Jumapili ya leo ya kwamba kwa upako ulioko juu yako utafanya mambo makubwa yatakayoshangaza. Kaka yako atashangaa, dada yako atashangaa, binamu atashangaa. Utamwambia I am anointed, ninalo upako juu yangu, kuna mafuta yako juu yangu. Pokea katika jina la Yesu, pokea mafuta, pokea neema ya kinabii, pokea neema ya kitume, pokea mafuta, pokea ukuu wa Bwana. Haya mafuta ya kutofautishe kati yako na watu wengine. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. My Father, my Father, my Father. Kwa kwanza Yohana inasema hivi, sura 2 mstari 27 inasemaje?
Biblia inasema
Waraka kwanza Yohana sura 2 mstari 27.
nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake
Ule upako mliopata,
yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
ule upako unakaa ndani yenu. Hauna haja ya mtu kukufundisha,
Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha,
kama mafuta yake yanavyofundisha habari za mambo yote. Ni kweli wala si uongo, na kama alivyofundisha kaeni ndani yangu.
kaeni ndani yake.
Sikiliza, Biblia inasema yale mapako huu na kufundisha wenyewe, ukajua namna kumtumikia Bwana. Ulikuwa hujui kusoma Bible, utaanza kusoma Bible.
Yes.
Haleluya. Bwana pewa sifa. Bwana pewa sifa. Upako utakufundisha. Ndivyo Biblia inavyosema ya kwamba yale mafuta yatawafundisha, yatawafundisha. Kuna watumishi wengi hata Bible school hawajaenda mchungaji, hawaenda Bible school kabisa, lakini unaposimama unaona flow ya anointing inatembea, una flow upako inatembea. Upako huu utakufundisha namna ya kufanya biashara, namna ya kufanya kazi zako, namna ya kutembea na hiyo ndoa. Upako utakufundisha. Leo hii Bwana amenituma niwapake mafuta. Hii anointing itakayoachilia juu yako itakufundisha, itakufundisha. Maandiko yanasema kwamba hamna haja mtu kukufundisha, ila anointing umeipokea, ule upako utakufundisha wenyewe, utajua namna ya kuomba. Huwa tufundishwe namna ya kuomba, lakini upako unakufundisha namna ya kuomba. Upako utakufundisha namna ya kupangilia sauti ya nyimbo zako. Upako utakufundisha namna ya kusoma maandiko na kuweza kutafsiri. Jumapili ya leo naachilia mafuta juu yako. Haya mafuta ninatangaza kila mwanadamu hautakuwa jinsi ulivyo. Wewe una tofauti, wewe una tofauti, maisha yako yanabadilika. Sikiliza nikwambie, siku ambayo Sauli alikutana na nabii ndio siku maisha yake yalibadilika. Siku ambayo Daudi alikutana na nabii Samueli ndio siku ambayo maisha yake yalibadilika. Na mimi nimekuja kukwambia maisha yako yanabadilika leo, maisha yako yatabadilika, hiyo ndoa inabadilika, uchumi wako unabadilika. Ayayayayayayaya, huduma yako inabadilika, kila jambo linabadilika kwa jina la Yesu Kristo. I speak over your life, change, change, badiliko, change, badiliko, sema badiliko, linabadilika, linabadilika, hii ndoa inabadilika, uchumi wangu unabadilika, sema change, change, badiliko, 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 sema natangaza juu ya hii ndoa, badiliko, juu ya biashara, badiliko, juu ya huduma, badiliko, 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 badiliko. Rudia tena, rudia tena, rudia tena, rudia tena. Change, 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 change. Badiliko kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza, sikiliza.
Yes.
Huna sifa. Huna sifa.
Yes.
Background yako ni ajabu. Ukianza kushuhudia watu ni ajabu.
Yes. Kabisa.
Sikiliza, sikiliza. Kuna baadhi ya watu hapa katikati, yamkini wewe umezaliwa katika familia tajiri, lakini wengine wetu hapa hali ilikuwa ni mbaya, mbaya, tena mbaya sana, sio mbaya tu, mbaya sana.
Yes. Sema
Lakini kati ya mbaya sana, chema chaweza kutoka, kizuri chaweza kutoka.
Yes.
Na Mungu, hizi ndizo familia ambazo Mungu anapenda kuzitafuta, maana akitafuta haya yenye matajiri haya mengine yote atajipiga kifua, lakini Mungu akikutoa kwenye nothing, kwenye utupu, ukaja ukawa mtu fulani, mpendwa, sikiliza, hautakaa umwache Bwana, maana unajua mahali ulikotoka. Utang'ang'ana na Injili mpaka unaingia kaburini, unasema Bwana simwachi, Bwana sitamwacha. Why? Unajua mahali ulipotoka. Kuna watu wanaongea nao Jumapili ya leo, wanajua mahali Bwana alipo. Watu haya. Hey.
Amen.
Sikiliza wapendwa, Wengine wenu katika familia tulizotoka, nyumba ya mama yangu ilikuwa inafika mahali hata mafuta ya mboga hamna. Nikawa naona mama anapika sukuma, yani kule kwetu ni sukuma kwenda mbele, yani hakuna hata mafuta kupika mboga, hakuna. Mama anachukua maziwa anatia kwenye mboga, akishatia kwenye mboga yale maziwa najua tabia yake, huyo anageuka na ganda. Kwa hivyo kule ndani tunakunywa maziwa mgando, huko tunakula mboga. Wajaribu hiyo uone. Lakini licha kwamba mama ametia ndani maziwa, sukuma ina tabia moja, yaani bila mafuta huwa ilainiki, inaendelea kukakamaa hivi.
Yes.
Tunateremsha na ugali wa muhogo, uone kama sio mahindi, wa muhogo. Bora usife, bora usife, hivyo hivyo, bora usife. Siku zinakuja, siku zinakwenda. Uzuri ni mmoja, siku huwa hazigandi, huwa zinasonga.
Yes.
Haleluya. Siku zinasonga, mambo yanabadilika. Yule aliyekudharau namuonea huruma sana.
Yes.
Huruma sana, maana alikuwa hajui mambo yaweza kubadilika, maisha yaweza kubadilika, mambo huwa yanabadilika, maisha yanabadilika.
Point.
Mpendwa, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza, Mungu wetu anaweza. Lolote laweza kutokea, mambo yaweza kubadilika. Kwa maana nakutangazia leo, maisha yako ya turn around. Hallelujah. Maisha yako yabadilike. Sikiliza, Daudi alidharaulika kati ya ndugu zake wote.
Yes.
Tumeona katika Zaburi anasema hivi, umenipaka mafuta mbele ya maadui zangu. Actually, akataratiwa mafuta, watu walikuwa wamemzunguka walikuwa na kaka zake.
Yeah.
Walikuwa na kaka zake wote wanane ndio walikuwa wamemzunguka. Pamoja na babake alikuwepo na mamake alikuwepo, Nabii Samuel alikuwepo. Thomas, umenipaka mafuta mbele ya maadui zangu. Maanake maadui zake na kina ni wale aliozaliwa nao tumbo moja. Maanake walimuona kwamba huyo hafai, mahali pake tu panapomfaa machungani, panapomfaa tu machungani. Kuna watu sifa zao, heshima zao zimeshushwa mpaka mwisho. Why? Kwa sababu hali mlionayo, hali uchumi mlionayo, hawezi kuongea mbele ya watu, hawezi kuongea kwenye vikao vya watu. Lakini ngoja nikwambie, siku huwa hazigandi. Nyumba mama yako yaweze kung'aa. Ndio kitu ambacho nimejifunza. Nyumba mama yangu ilikuwa haifai, lakini sasa inang'aa, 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 inang'aa. Haleluya. Inang'aa, inang'aa, inang'aa. Kati ya wanaume ambao ni masuperstar katika kuoa ni baba yangu mimi. Haleluya. Kama angekuwa ni watu wanapewa tuzo ya kuoa, baba yangu angepewa tuzo ya kuoa. Alioa kweli kweli, yeye na kaka yake walijitahidi sehemu yao. Baba yangu mimi alioa 7. Baba yangu mkubwa ambaye yule kijana pale ni babu yake, kapiga 11, karibia tu afika 12 atengeneze timu ya mpira ya uwanjani, Simba na Yanga hiyo. Haleluya. Yaani mpaka wa ziada. Lakini kati ya wote kuna kanyumba kanaonekana kafai, duni, hakana mbele wala kana nyuma, kaliko dharauliwa. Hapo ndiko Mungu anakendea.
Yes.
Unaweza ukawa hata mfano mahali nilipooa, kati ya wakwe zangu, familia ya mke wangu ndio ilikuwa duni duni. Tena baba mkwe wangu alikuwa cha pombe, wacha hii mnakunywa kunywa hii. Hii ni ndogo hii. Hii ilikuwa zaidi ya Nuhu. Baki na Nuhu mwenyewe alikuwa ni cha pombe.
Lakini bado Mungu akamwona anafaa licha ya pombe zake. Haleluya. Unajua kuna mtu mwingine anakuja mpaka anajua nyumbani kwake ni wapi, lakini Nuhu hata hajitambui. Yaani achana kwamba anaweza akatafuta mlango nyumbani. Nuhu hata kwenda nyumbani alikuwa hawezi. Akishapiga mapombe yake analala hapo hapo. Lakini bado Mungu akamwona anafaa. Hey, huyu Mungu wa ajabu huyu. Bado anafaa. Akamtumia Nuhu. Akamtumia Nuhu. Na tukienda mbinguni tutakutana na Nuhu. Licha pombe zake zile za zamani. Mambo uliyosikia mwanangu, hayo ni historia. Mtu akianza kukumbusha jinsi ulivyomwambia, hiyo ni historia.
Yes.
Hujui upande wangu mpya wa pili, chapter 2 hauijui. Wewe ulikutana na mimi mwaka jana au mwaka juzi. Acha kuniimbia taarabu, mimi nakuimbia tenzi za rohoni. Uendelea kuimba taarabu zako za zamani. Sijui nini na nini, ulikuwa hivyo, ulikuwa mlevi, ulikuwa kahaba. Mwambie hiyo ni taarabu ya zamani.
Yes.
Hapa ni tenzi ya rohoni hapa. Mambo yamekwisha kubadilika. Mambo yamekwisha kubadilika. Mtu asikuhesabie dhambi za juzi, za mwaka jana, wakati ukiwa kijana, kama tunamfahamu jinsi alivyokuwa. Ukijana alikuwa kicheche, alikuwa kicheche zamani, sasa ni kicheche kutafuta watu na waleta kwa Bwana. Haleluya. Watu wasikutishe na mambo ya kale. Ambia kale amekwisha kupita. Tazama ni mapya. Mimi ni mpya, mambo yangu ni mapya. Nimeokoka, nimepaka mafuta na miguuni nakwenda. Watu wasikutishe. Daudi hakutishwa na lolote. Alijua kile kilichopokuwa juu yake. Akasema kichwa cha Goliath nitaondoka nacho.
Yes.
Ulichokikusudia ndani yako utakipata na utakipokea.
Mina
Haleluya. Twende sura ya 17.
17.
17. Twende sura ya 17 mstari wa 16. Nasema
Kitabu ni
Samueli wa kwanza 17:16.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 16.
Ndio, nasemaje?
Biblia inasema basi sasa
Ndio. Na yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40.
Yes.
Hao wamekwenda vitani, wamekwenda kupigana, lakini Daudi ameachwa kutokana na udogo wake. Lakini Sauli amekwenda na kaka zake Daudi, wamekwenda vitani, wamekwenda kupigana, wamekaa kule vitani siku 40. Lakini maandiko yanasema katika siku 40 Goliath huwa anajitokeza asubuhi, anajitokeza na jioni. Kwa nini anajitokeza asubuhi na jioni? Asubuhi kwa ajili ya kuwatia hofu. Maandiko yanasema ilikuwa ni jitu lirefu, pande la mtu, alikuwa na uwezo. Kwa asubuhi anawatia hofu, mchana kutwa Sauli pamoja na majeshi ya Israeli wote wanaogopa. Jioni tena linakuja linawatia hofu tena. Siku 40 wanakaa ndani ya hofu. Ndivyo shetani alivyo, ana tabia kukutia hofu, kukutia hofu. Asubuhi anakutia hofu, jioni anakutia hofu. Mwanangu, usitishiwe nyau.
Amen.
Haleluya. Ukishaokoka hakuna kutishiwa nyau.
Yes.
Amen.
Amen.
Usitishiwe nyau. Unatembea magoti yanatetemeka tetemeka. Acha kuogopa. Ukishajua ulichokibeba na kile kilichopo juu yako, usiogope chochote. Usiogope mwanadamu yeyote. Acha mwanamke na kufungia kanga, mwambie ongeza kanga ya pili. Mimi sitetemeshi wala siogopi chochote. Leo ni Jehova Shama, na nikienda kwenye magoti likakupeleka mbele za Bwana, utapukutika na kupotea. Hiyo ndio siri tunatembea nayo. Watu tuliokoka huwa hatuogopi chochote.
Zote. Na Daudi wakati ameingia vitani akiwa na miaka 17 hakuweza kuogopa. Imagine siku 40 zote Sauli ameogopa, majeshi ya Israeli yote ameogopa, lakini anafika pale anasikiliza vizuri namna Goliath anavyojidai, anavyotukana majeshi ya Israeli, anavyotukana Mungu wake. Akamfuata Sauli akamuuliza, hivi yule nani huyo? Hajui kile nilichokibeba. Kuna siku fulani nilikutana na nabii, nabii akanipaka mafuta, alafu akanitabiria, na Roho Bwana akakaa ndani yangu. Tangu siku hiyo maisha yangu yalibadilika. Na mimi nataka nikwambie, au ni mganga wa kienyeji, au ni mchawi, au ni mlozi, asitishe, asikutishie. Hiyo ni kazini kwako, acha kuogopa. Kuna baadhi ya watu ambao wameokoka lakini ni waoga. Nimekuja kukutia nguvu. Simama, songa mbele, acha kuogopa. Hao watu wanatoweka. Yeyote unayemwona hapigani na wewe, anapambana na Jehova Shama. Kwa maana Daudi alivaa ujasiri, maana alijua huyu jamaa ataondoka, ataondoka, ataondoka. Hey, ataondoka. Hiyo umekwenda Mount Meru, umepewa taarifa za kukushtua, ukaambia wewe. Nisiona mzee mmoja alienda pale mjini kati pale, kuna hospitali moja ambaye inahusika na matatizo ya macho. Akaenda pale akapimwa. Yule nesi akamwambia, daktari akamwambia, wewe mzee utakula ugali bila kuuona. Alikuwa anaona wakati huo, lakini yule daktari akamwambia, mzee utakula ugali bila kuuona. La kweli ikaenda, akaanza kuattend KCMC, lakini baadaye kutokana na hofu aliyokuwa nayo yule mzee akapofuka na kaja akafa. Ukipokea taarifa ya kukutia hofu, jua hiyo ni sauti ya shetani. Hiyo ni kazini kwako, hiyo ni kwa ajili ya biashara yako. Mwambie mimi sitishwi nyau, mimi ni kifua mbele kama bata. Haleluya! Mimi natembea kifua mbele kama bata. Si unaona bata anavyotembea, kifua chote ni mbele, mbele kwa mbele, hakuna kuogopa. Mlokole ni mwiko kuogopa. Usiogope chochote. Unaye Mungu ndani yako. Yesu anakaa ndani, Roho Bwana anakaa ndani. Acha kuogopa, acha kuogopa, acha kuogopa. Sema katika jina la Yesu, sema katika jina la Yesu, nafunga mlango wa hofu, nafunga mlango wa hofu kwenye maisha yangu, nafunga mlango wa hofu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho yoyote toeka, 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 sema toeka. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu, sema tena katika jina la Yesu. Jumapili ya leo nafunga kila mlango wa hofu, nafunga kila mlango wa hofu. Ilikuwa Ijumaa, nilikuwa nawashuhudia mtu mmoja, alikuwa anamwombea, akaniambia baba, alikuwa na hofu, ananiambia baba, taarifa nilizozipata ikawa mtoto wangu hatavuka miaka 8, mtoto wangu hatavuka miaka 8, na ndio mtoto pekee niliye naye. Hofu, hofu, hofu ndani yake. Hii ni roho kukudhoofisha, kukunyong'onyesha, uonekane duni, huwezi, hutafanikiwa.
Hiyo biashara haitaenda. Hofu, hofu. Tunakutia hofu. Unaona biashara yangu nimefunga, ule mtaa haufai. Anakuingizia hofu. Usiuzie hofu ukainunua. Usiuzie hofu ukainunua. Sema katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu, sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Inua sauti yako, sema katika jina la Yesu. Nafunga kila mlango wa hofu, lango la hofu, lango la hofu. Taarifa yoyote nilipokea ya madaktari, taarifa yoyote nilipokea ya watu wanaofahamu, kwa jina la Yesu, hiyo roho naiamuru ndani yangu, toka, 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 toka. Na mtu amefungwa. Kuna mtu amefungwa. Naona miguu imefungwa. Kuna mtu amefungwa. Na kitu kinakutesa. Inua mikono kwa mara ya mwisho kwa dakika mbili. Sema kwa jina la Yesu. Ninavaa ujasiri. Navaa ujasiri kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Nakataa kila hofu. Nakataa hofu ya maisha, hofu ya ndoa, hofu ya biashara, hofu ya uchumi, hofu ya afya. Ninaikataa. Natangaza ugonjwa huu tena, tena,
Akaichukua fimbo yake mkononi.
Unajua Daudi alitengenezewa mazingira.
Yes.
Stage alitengenezewa mazingira ya siku 40.
Yes.
Siku 40 watu wanahenyeka mbele ya Goliath. Katika siku 40 Daudi anatokezea. Na maandiko anasema hivi, siku hiyo hiyo ambayo anatiwa mafuta, wakati Roho Mungu anaingia ndani yake, wakati huo huo roho mbaya ikaingia ndani ya Sauli.
Yes.
The same same day. Tayari anatengenezewa mazingira kwamba vita vile vya Goliath ilikuwa ni platform ya kumpeleka katika level nyingine. Unasema nimechelewa. Hujachelewa. Kuna mazingira yanatengenezwa kwa ajili yako.
Yes.
Kuna platform inatengenezwa kwa ajili ya kuinuka kwako.
Amen. Yes.
Ndio maana unaona kwamba umechelewa. Yaani mazingira yanatengenezwa. Ukiingia tu demo ndogo sana, demonstration ndogo, una hit, unatoka.
Yes.
Kuna platform ambayo unatengenezewa ya kukupeleka katika viwango vingine vipya vya mafanikio.
Amen.
Kwa usianze kujilaumu, nimechelewa, nimechelewa. Haujachelewa.
Yes.
Kuna mazingira yalikuwa yanaandaliwa kwa ajili yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Daudi anaingia katika ulingo wa kivita. Anaambia sasa nenda kabila naye. Sema huyo hapa. Valisha combat. Weka sijui nini. Sema hivi mimi sijavizoea. Haya yote sijazoea.
Yes.
Mimi kuna namna fulani nimezoea. Si unajua kuna baadhi ya watu wanapenda makesi.
Hey.
Kitu kidogo polisi, kitu kidogo kwa mtendaji, kitu kidogo kwa mwenyekiti wa mtaa, kitu kidogo kwa mbalozi wa mtaa. Mimi sijazoea hayo.
Yes.
Mimi kuna namna nimezoea vita vyangu. Likija likijifungia hapo ofisini, likaomba, likapanda mlimani, likaomba. Hey, majibu ninayopata ni zaidi ya mtendaji, ni zaidi ya mwenyekiti, ni zaidi ya balozi wa mtaa,
Amen.
Kuna namna linavyopigana vita tofauti na ulimwengu unavyofanya vita vyao.
Yes.
Daudi anaingia ulingoni kuvipiga na Goliathi, jitu ambalo limezoea vita, limekaa vitani kwa miaka na miaka. Sauli mwenyewe mfalme ameogopa, anarudi nyuma, majeshi yake yote yameogopa. Soma tusikie.
Akaichukua fimbo yake mkononi,
Cha kwanza akachukua fimbo,
akajichagulia mawe laini matano
akasoma matano
katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo
katika kijito cha maji, akatia kwenye mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, mara ni mkoba wake, na kombe lake aliyokuwa nalo mkononi mwake,
mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti.
akamkaribia yule Mfilisti.
Yes.
Sikiliza, cha kwanza alichokichukua ni fimbo ya kichungaji.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Sauli alimwona akamcheka. Akamwambia, na Goliath pia alipomwona akamcheka, akamwambia mimi nimekuwa mbwa.
Yes.
Ananijia na vijiti hapa. Kijiti. Kumbe sio kijiti. Haleluya.
Amen.
Katika ulimwengu wa roho ile ni silaha.
Yes.
Ni silaha. Lakini tu alikuwa na kombeo. Akashuka mtoni, akaenda akachukua mawe matano.
Yes.
Kwa nini mawe matano? Jiwe moja ni kwa ajili ya Goliath.
Yes.
Goliath alikuwa na watoto wanne. Biblia inasema alikuwa na watoto wanne. Kwa hiyo jiwe moja ni kwa ajili ya Goliath. Mawe manne ni kwa ajili ya Goliath wadogo ambao baada ya baba yao kufa, kuna baadhi ya watu wanatabia kuja kulipiza kisasi ili atumie mawe mengine yaliyobaki kwa ajili ya kuua Goliath wadogo wadogo ambao angekuja kulipiza kisasi baadaye.
Yes. Yes.
Haleluya. Coach alikuwa na mama tano. La kwanza ilikuwa ni kuondoka na kichwa cha Goliath. Mengine manne,
Yes.
baraka kama baba yako ameuawa na Alex au na Dani pale, lazima watoto wangu wakisha kujua kwamba huyu mzee ndiye alimuua baba yake, lazima atakuja kulipiza kisasi.
Yes.
Daudi akaacha akiba ya mawe manne ili wale watakaokuja kulipiza kisasi aondoke na wao pia.
Yes.
Na shetani ndivyo alivyo. Tunaweza tukafanya mambo hapa makubwa sana, lakini baadaye kuna mama mmoja ambaye tulikuwa kwenye maombi hapa na tulipiga mapepo siku moja sana hapa kwenye maombi ya kufunga. Ghafla alikuwa anakaa hapa nyuma hapa. Ghafla tunapata taarifa nyumba yake inaanza kuungua. Nini? Maana yake ni mapepo ya malipizi yanaenda kulipiza kwenye nyumba yake.
Ndio.
Lakini tulikuwa hapa tunaomba na pakuwepo na chochote kile nyumbani, lakini tunapata taarifa nyumba inaungua hapa nyuma. Kumbe ni mpendo mwenzetu ambaye tuko naye kwenye maombi. Pepo, roho za malipizi zinaenda kulipiza. Tunaweza tukaomba hapa vizuri sana, unaondoka hapa unanena kwa lugha, ukifika nyumbani mkeo amekuwa kama ngedere au mume amekuwa kama ngedere. Sema Mungu Baba, ili nini? Kaupako kote kanaishia getini, kaupako kote kanaishia kwenye mlango. Why? Pepo linaenda kukusubiri pale nyumbani, tunakwenda kulipiza.
Ndio.
Unashangaa mtu amekaa amevimba kama chatu.
Eh.
Hujamkosea, umetoka kwenye uwepo wa Bwana, umemwacha nyumbani, amekunywa vitumbua vizuri na mandazi, lakini unashangaa amevimba kama chatu. Ni roho imekaa ndani, yaani nakusubiri pale.
Ndio. Kweli baba.
Si ni roho? Kwa hivyo Daudi alikuwa na hekima, alijua kabisa kuna Goliathi wengi wa kupambana nao ambao watakuja kulipiza visasi juu ya maisha yangu. Na mtu mwingine ambaye tulikuwa tunaomba naye, amefika nyumbani akashangaa kuku wake wote banda lote limelala chini. Kumbe ni zile pepo zimetoka, zimeenda, zikaingia. Maana kama roho ya mauti imetoka inaingia kwenye vitu vyako, yote inalala chini, naua kila kitu. Fika nyumbani unashangaa. Na kama huna hekima, ukikutana na mazingira kama hayo, wewe unaanza kupandisha. Unakuwa sasa wewe kama nani? Kama Mariamu.
Bebe bebe bebe. Maana Mariamu alikuwa amejaliwa na mdomo. Kwa anaongea sana. Bebe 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 bebe. Unaongea. Na lile pepo pia linakuvaa na wewe. Ambaye sasa hapa ni kuzitandika. Mwanangu, ukitoka kanisani, nenda na kae na utulivu nyumbani kwako.
Yes.
Yesu kashangaa jirani na kusubiri wewe. Amejihami. Sema ngoja tumsubiri huyo mpendo huyo, huyo mlokole huyo. Ngoja tumsubiri. Ukifika pale na hamna kitu kibaya kama mlokole kupigana. Nakwambia ukipigana meno yako ndio yataondoka. Yaani wewe ndio utang'olewa meno, sio yule mwingine. Yaani adui anatafuta namna ya kukuaibisha wewe, namna utakavyoaibika. Na kama meno hajatoka, unashangaa una vichwa viwili, nundu pigwa limoja. Kaka mmoja ambaye tulikuwa na naye hapa akaenda pale mtaani, alipigwa. Yaani mkaka alipigwa, pastor. Ni mwanaume alipigwa. Alikaa wiki nzima ndani. Unaonyesha show ya ukweli na mtu anayekupiga ni kama Dani hapa. Hana kushughulikia. Yaani ukijaribu kuzichapa mwanangu, kazichape kiroho. Lakini hapa achana naye. Pale hapo sifa. Sisi tuna namna yetu tunavyopigana vita. Amen. Maana ukishatoka kiroho kaingia kimwili, Bwana anarudi nyuma. Anakuacha upambane na mwenyewe. Haleluya. Sema katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena katika jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Natangaza juu ya familia yangu, juu ya ukoo wangu, Goliati aliyesimama kuipinga familia yangu, kuipinga ndoa yangu kwa muda mrefu, amepinga maisha yangu kwa muda mrefu, nasimama kama mpaka mafuta Jumapili ya leo, natangaza Goliath leo unaanguka, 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 unaanguka. Sema yeyote aliyeitesa familia yangu, ukoo wangu, natangaza Jumapili ya leo, nasimama kama Daudi, natangaza Goliath, anguka, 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 anguka. Fire, piga, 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 angusha yeyote yule aliyesimama kinyume na familia yako, amesababisha ndoa yako ina amani, maisha yako yana amani, eneo lako la kazi, kituo chako cha kazi hauna amani kabisa. Piga, dondosha, yes, piga, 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 dondoka, fire, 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 fire. Down, down, down. Shakarababa, Rasheketea, Ratas, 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 Ratas. Piga, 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 piga. Goliath, Goliath, Shanabarosha karababa. Lepa baba baba baba. Mikono yako juu.